Hello you guys, mambo, hope you're doing great. Kila kitu kiko fresh kabisa. Sisi hapa Mtanzania Digital hatujambo. And as usual, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe hapo haupitwi na kitu chochote. So, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata information zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. My name is Anna Partners. And today tunaenda kujadili kuhusiana na suala zima la Zuchu kukutana na shabiki yake. Huyu ni mtoto mdogo ambaye kwa jina anafahamika kama Abdulrazak, na kwa mujibu wa Zuchu bana, mtoto huyo amekuwa akitoka Buguruni kwenda Mbezi kwenye ofisi za Wasafi kila siku. Lengo lilikuwa ni kumuona Zuchu, yaani ni anampenda Zuchu vibaya mno, ni anafahamu nyimbo zake zote. So kila siku anatoka Buguruni asubuhi anaenda zake Mbezi kwa ajili ya kumuona Zuchu, lakini hakufanikiwa kumuona. Finally akaja kuonana naye na Zuchu akabahatika kurekodi baadhi ya video mtoto huyo akiimba nyimbo zake ikiwemo Nisamehe.
Nikikaa nawaza nimwingia kwa staili gani, nimlilie nseme na mimba, kasahau tishati nyumbani, nashindwa kujizuia, uvumilivu nashindwa kwa nini, nikimpigia kusudi zake akipokea, eti hello wewe nani, na namba kakupa nani?
So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu aliweka hizo clip ambapo aliambatanisha na ujumbe unaosema, leo nimekutana na shabiki yangu Abdulrazak, anatokea Buguruni hadi Mbezi kila siku tu ili anione. Huyu mtoto kila siku nahadithiwa na Lizer Classic na watu wa ofisini. Leo nimekutana naye mwenyewe. Kaniambia, yani mimi naimba nyimbo zako zote na kuna nyimbo kaandika nataka niuzie, yuko kwenye Insta story yangu. Uwezo wake haufanani na umri wake. Tazama tuna vipaji sana, msikilize hapa akiimba Nisamehe. Pia aliweka clip nyingine akasema kuwa Mwenyezi Mungu ampe wepesi amalize shule, mashallah, kipaji anacho. Kindly naomba comment za kumpa moyo Abdulrazak. Akamtag na Diamond Platnumz, naomba umpe sikio Abdulrazak please. So wewe mtazamaji wa Mtanzania Digital, nawe hebu pata fursa ya kusikiliza mtoto akiimba nyimbo za Zuchu, ana kipaji kikubwa sana. Na wewe pia utoe comment yako, vipi, anaweza hawezi?
Nikikaa nawaza nimwingia kwa staili gani, nimlilie nseme na mimba, kasahau tishati nyumbani, nashindwa kujizuia, uvumilivu nashindwa kwa nini, nikimpigia kusudi zake akipokea, eti hello wewe nani, na namba kakupa nani, mala akumbe wewe unafanya ishu gani? Ni msanii anajua ina maana hanioni kwenye TV. Oh, ai wewe.
Ah, umetisha sana jamani, anajua sana sana mno. Kuna kipaji.
Ende kazi.
Wanasemaga mapenzi kiatu, kikikubana kimekubana.
We.
Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu ulonipigia.
Ile simu, ile nini?
Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau.
We.
Hata chakula kipiti mdomoni, unavyonyesha dharau.
Dharau.
Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni, unavyonyesha dharau.
Ile nini? Ah, bado haijafika.
Nimekosa kipi haswa?
Kuniuzia mimi hiyo nyimbo mpaka mwisho. Umeiandika mwenyewe? Una uhakika?
Natunga na nyimbo mbili.
Ana nyimbo ngapi? Una nyimbo mbili. Nyingine hebu niimbie. Analinda brand.
Ni hayo tu kwa leo. Tunataka comment yako nawe hapo chini, tuambie umeonaje kipaji cha mtoto, umeonaje Zuchu kumsupport na kumtagi bosi wake Diamond Platnumz. Maybe wanaweza kumsign WCB, who knows. Tuombe Mungu, tumuombe mtoto amalize shule salama. Anyway, kwa leo hatuna la ziada, ni kushukuru kuendelea kuangalia Mtanzania Digital. Jina langu ni Anna Partners. Make sure una subscribe, una comment, una like, tuambie nini unataka, tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Till next time, bye bye.